Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Happy Easter. Happy Easter. Tusalimiane sote hivi. Happy Easter. Amen. Ni baraka kubwa sana sisi kuona Easter ya 2026. Sio kawaida, ni jambo la kufanya tumwambie Bwana asanti, maana haikuwa lazima, lakini imempendeza tukawe hai Easter ya mwaka huu. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe. Natumai umekuwa na wiki nzuri na katika ulinzi wa Mungu amekulinda. Asanteni sana kwa kuja na kuwahi mapema na kujishughulisha katika kazi ya Mungu. Bwana awabariki sana wapendwa. May the Lord bless you so much. Niko na kalamu yako Brother Francis. I think I took it by stealing. Maybe you can help another person na hiyo ndio mtu asikose nafasi ya kuandika notes tunapojifundisha. Amen. Now, nashukuru Mungu maana tulianza mafundisho kuhusu Pasaka. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna mahali tumefika by this time, kuna mahali tumefika, na leo ikiwa siku ya tatu kwa kukumbuka kifo cha Yesu na kuzikwa kwake na kufufuka, na siku ya kesho ni siku ya sikukuu ya Easter Monday. Tutashukuru Mungu na kujifundisha zaidi kuhusu kifo cha Yesu siku ya leo kama mojawapo ya mambo tunayojifundisha kuhusu mateso kwa sababu ya haki. Sema mateso kwa sababu ya haki. Mateso kwa sababu ya haki. Ya tulisema somo letu lililolenga hayo, na nikasisitiza wiki iliyopita, mateso ya mtu wa Mungu ni tofauti na mateso ambao watu wengine wanapata, kwa sababu mateso ya mtu wa Mungu ni kwa sababu ya haki ama righteousness. Jina haki kwa Kiingereza ndilo linaloitwa righteousness, ile hali ya kuwa sawa na Mungu. Hakuna jambo lolote linalokushtaki mbele zako na Mungu, ama hakuna jambo lolote linalofanya uwe na dhamira inayokushtaki kwamba u mwenye dhambi katikati yako na Mungu. Umesamehewa dhambi zako zote. Hiyo inaitwa righteousness. Mungu amekusamehe, ni kana kwamba haujawahi kutenda dhambi. You are right with God. You are right with God. Sasa tukajifundisha wiki iliyopita kwamba mateso ya mtu wa Mungu ni kwa sababu mtu wa Mungu huwa yuko right with God. Na kwa sababu shetani anajua uko right with God, you are right with God, that is righteousness, huwa anatupiga vita kwa sababu sisi tuko upande wa Mungu na hatuhesabiwi makosa kamwe tena. Therefore, sisi ndio victim wa kushambuliwa sana na yule mwovu shetani. Bwana apewe sifa. So upate kujua mateso unayopita ni kwa sababu ya haki iliyomo ndani yako kupitia Yesu Kristo. Kama hiyo haki ikiondolewa ndani yako, hiyo haki ikiondolewa ndani yako, dunia itakupenda. Hiyo haki ya Mungu ikiondolewa ndani yako, walimwengu watakushabikia. Lakini wewe na mimi, dunia inatuchukia na itatupiga vita na kutukejeli na kututukana na kutuita kila aina ya majina mabaya kwa sababu ya kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Yeah. Bwana asifiwe. So lazima tukaze kamba, tujue na tuamue, liwalo na liwe, tumwishieni Yesu.
Liwalo na liwe. Mtu akija hapa kwa mfano sasa hivi, amen, mtu aje hapa na bastola ama bunduki, aseme nataka wale wote wanaamini Yesu wakuje upande huu, na wale ambao hawaamini Yesu wakuje upande huu. Unaweza kubali kusimama upande wa Yesu ukiona bastola ama bunduki? Bwana asifiwe. Maana hapo ndipo kipimo cha imani yako ndani ya Kristo kiko hapo. Ile imani uliyo nayo itakupelekea hata matisho ya kufa. Bwana asifiwe. Hebu fikiria hiyo swali nimekuuliza. Akija mtu hapa aseme watu wote wanaosema Yesu ni Bwana wainue mkono juu na wakae hapa, na aanze kulipua mmoja wetu, utaruka hii upande mwingine ama utabakia upande huo? Utabakia. Do you mean that? Si tulisoma John chapter 16 verse 1. Hebu tusome hapo tena. John 16 verse 1. John 16 verse 1. Thank you, Lord. Ninaongea hivyo nikijua kuna mahali tunaelekea kama taifa. Hapa mbele, huku mbele sio kuzuri sana kwa wanaomkiri Yesu. Sitawadanganya watoto wa Mungu. Amen. Yes, huku mbele, hii miaka tunayoenda huku mbele si kuzuri sana kwa wale tunaokiri jina la Yesu. Sio kuzuri sana. Sasa neema ipo tu, lakini hapa mbele miaka inayokuja sio kuzuri sana. Ukiendelea kutajataja huyo Yesu wako sio kuzuri sana, lakini lazima tuwe na hiyo nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Tulisikia katika Matthew chapter 5 verse 10, ni heri wao wanaoteseka ama kuudhiwa kwa sababu ya haki, kwa maana ufalme wa Mungu ama wa mbinguni ni wao.
Wao.
Heri wao wanaoteswa na kudhulumiwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na tukasoma hapo chini tukasikia vivyo hivyo ndivyo walivyowafanyia manabii wale wa zamani. Kwa hivyo tumebarikiwa kutumia kile kikombe hicho hicho ambacho manabii wa zamani walikitumia, hicho kikombe cha mateso, kwa sababu ya kuitanishwa na jina la Mungu wetu. Amen. So, na kwa sababu hakuna mtu anaweza kufa mara mbili, si ni mara moja tu. Amen. So, let us read 16:1, 16:1. Soma hapo.
Yohana 16 mstari wa kwanza. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Hayo maneno yote tumesema tusije tukachukizwa. Tusije tukachukizwa. Kwa nini? Verse 2.
Mstari wa pili, watawatenga na masinagogi,
Watawatenga na masinagogi.
naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa amtolea Mungu ibada.
Ya, watawatenga na masinagogi, yani watawaweka alama kama watu, watawaweka alama kama watu walio tofauti. Watawatenga na masinagogi. Leo ni kanisa, watawatenga na makanisa. Na saa inakuja, ili Yesu anatabiri mambo yanayokuja. Saa inakuja na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu nini?
Ibada. Anamtolea Mungu ibada kwa kuua Wakristo. Bwana asifiwe. Can you imagine somebody thinking? Can you imagine somebody thinking when he is killing as a Christian or a believer, actually ni Mungu anamtolea ibada takatifu kwa kuchinja ama kupiga bastola ama risasi Mkristo? Kuna siku itakuja watu watadanganyika, na Wakristo wengi waliofuata imani watapitia mateso mengi, hata mateso ya kifo, kwa sababu ya kuitwa wana wa Mungu na wenye haki. Bwana asifiwe. So unaona, kuokoka ni kujitoa moyo, kujitoa moyo. It's not fun. Si vile watu kufikiri, it's not fanfare. Sio ikuangi fanfare. Tunapohubiri pale nje huwa tunakwaza watu wengi sana, kama hujawahi jua. Ni vile hawawezi kusema. Kuhubiri mahubiri ya nje inahitaji tuombe sana, tusiende tu kuhubiri bila kuomba. Sometimes tujifunge kula na kunywa na tuwe na ushirika pamoja na kusoma neno la Mungu, maana huwa tunakwaza watu wengi sana ambao Bwana amewatabiri hapa. Unaposema Yesu ni Bwana, sijui kama mnajuaga hivyo. Amen. Ni vizuri kujua. Kwa hivyo kuna siku zitakazokuja ambazo hakutakuwa na amani jinsi ilivyo, na imeshaanza. Niliwaambia imeshaanza, hali hii imeshaanza. Ndugu Francis, hii mambo nasema Kevo, ukienda kule mlimani Mount Kenya uhubiri kuhusu Yesu, kuna kikundi cha watu kinakuangalia na jicho baya sana na ubaya na hasira sana. Jumapili nilipowachana nanyi, ili lile neno litimie ndani yangu, lile gari la matatu nilipanda, akaja mwanamke hapa kando, akakaa pamoja nami, na kuna mzee alikuwa kando yake tu, alikuwa pamoja na yeye, na nikajua hawa wameshuhudiwa kwamba mimi ni mcha Mungu. Maana yale maneno walianza kusema, makanisa ni ya nini? Hii mambo ya Yesu ni ya nini? Tulidanganywa kutoka wapi? Tuliwacha mila zetu, tukaletewa miungu ya wazungu. Ninajua kile kinachowasumbua. Mimi nikanyamaza tu. Mzee anachangia, mama anachangia, na huyu ni mama msichana tu. Na ndio maana wakaongea wakiwa na hasira. You can actually tell when they are speaking. Na wananiangalia na mkoba kando, wanaona huyu ni mhubiri, but let us to inject pain kwa roho yake. Hii mambo watu wanadanganya, utawaona kesho na misalaba wamebeba, utawaona. They spoke with a lot of bitterness. Actually, in the Mount Kenya region, I'm telling you the truth. It is now already happening. There is a devoted hatred for them that profess Christianity. Ni vile wajaanza kuwaua, but there is a time that is coming. Kuhubiri itakuwa ngumu sana. Amen. So watoto wa Mungu si kwamba nawashtua, but let us just believe. Kumwamini Mungu katika Kristo Yesu is not kitu cha fanfare, cha kufanya uwe na cha kuleta burudani, ni kujitoa moyo, kujitoa moyo. So if you are not ready, it is not easy for you to follow the way of the cross. Njia ya msalaba, juu watu wengi hawaipendi. Amen. Hebu soma Timotheo wa pili 3:12. Timotheo wa pili 3:12. 2 Timothy 3 verse 12. Thank you, Lord. Timotheo wa pili 3:12.
Nasema hivi: Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Can you read also in English, hiyo verse 12, 2 Timothy 3:12.
And the Bible says, "Yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution."
Amen. Do you hear that?
Amen.
Yeah. Hii ni utabiri ilitabiriwa. Paulo anamwambia Timotheo, mtoto wake wa kiroho, na watu wote wapendao kuishi maisha ya utauwa. Utauwa ni ucha Mungu. Wale wanapenda maisha ya ucha Mungu wataudhiwa. Wale wapendao kuishi maisha ya ucha Mungu watafanya nini? Wataudhiwa. Verse 13.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea. Unaona watu wabaya? Sijui kama ushajiuliza kwa nini watu wabaya Mungu nawakumbukanga tu unawabariki. Huyu mtu ni mtu mbaya, ni mtu mwenye hasira, hapendi watu, muuaji. Mungu anawapatia muda tu. Mshawahi jiuliza hivyo, kwa nini watu wabaya wanakaa sana? Hata wachawi wanaishi miaka mingi sana. Mnajua hivyo? Yeah, unapata kanyanga, mtu ni kanyanga kazee, ni kamchawi, kanapewa miaka mingi sana, kwa sababu uvumilivu wa Mungu unapelekea watu wapate kutubia dhambi zao, wamgeukie Mungu. Kuvumilia kwa Mungu anapoona watu wabaya inaitwa long suffering. Long suffering, unapata watu wanasema nimeibia watu na nothing has happened to me. Nimepiga watu mangeta na nothing has happened to me. Nimedunga watu visu, nothing has happened to me. Nimewaroga watoto wa watu, there's nothing that has happened to me. Inaitwa long suffering. Uvumilivu wa Mungu unapatia watu subira na inapatia watu muda wapate kuja katika utimamu wa akili, wamrudie Mungu, kwa sababu hangelitaka mtu awaye yote afe katika dhambi, kwa sababu hasira ya Mungu tuliposoma inawaka kutoka mbinguni kwa watu wasiomcha Mungu. Amen. So watu wabaya watazidi sana. Imagine, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya nao pia wakidanganya, wakidanganya na kudanganya, wakidanganya na pia wao wamedanganyika, na ndio maana hawawezi kutubu haraka. Amen.
Amen.
Verse 14,
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa.
bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Wewe unayejua kweli ukae katika yale mambo uliyofundishwa na kufanya nini? Kuhakikishwa. Kaa kwa hayo mambo uliyofundishwa. Please, usitoke katika imani ya yale mambo uliyofundishwa hapa kanisani. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa
Kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
maana unajua ni kina nani hao uliojifundisha kwao. Kaa kwa yale mambo uliyojifundisha, usitoke kwa yale mafundisho ya kweli uliyoyapata. Maana siku za mwisho watu wabaya watazidi kudanganya na wao kudanganyika. Lakini pale 12 tumesikia kwamba watu na watu wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. That was the main point. So katika somo letu la leo tunaenda kusoma kitabu cha Petro. Nitawaambia mahali tunaenda kusoma, na nataka tunaposoma tupate kuwa Na nia kwamba katika dunia hii maadamu sisi tunamwamini Yesu, tuwe na hiyo nia aliyokuwa nayo Yesu kwamba atapitia mateso mengi, atapitia mateso mengi na watu watamchukia. Nawe pia ujue watu watakuchukia na kukusimanga na kukudharau na kukuona kama kana kwamba wewe si mtu mwenye hekima sana. Bwana asifiwe. So far, lengo letu la hii mwaka tulisema nia yetu hii mwaka ni inatoka Wafilipi 2 mstari wa ngapi? Nani anakumbuka? Philippians 2 verse Philippians 2 verse Hiyo ndio lengo letu la mwaka huu.
5. 5.
Inayosema, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Sema, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Philippians chapter 2 verse 5. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Yeah, that is the theme of the year. The mind that was in Christ Jesus, the same mind be in me and you. The same way Jesus alifikiria, let that mind be the same in me and you. The same way Jesus behaved, let that mind be also in you and me. The same way vile Yesu alivyopenda watu, tuwe na hiyo nia ambayo Yesu alipenda nao watu. Vile Yesu alivyompenda Baba, tuwe tu na hiyo nia, hiyo hiyo nia ya Yesu jinsi alivyopenda Baba yake wa mbinguni. Vile Yesu alivyopenda utiifu, tuwe na hiyo nia hiyo hiyo ya kutii kama vile Yesu alivyopenda kumtii Baba yake, akatii kiasi kwamba akafa kifo cha msalaba. Amen. So far watoto wa Mungu, sikieni. Tumejifundisha kuna nia moja Yesu alikuwa nayo. Namba moja nikasema nia ya mtu mpole. Yesu ni mpole. Hiyo ilitoka Matthew chapter 11 verse 29. Yesu ni mpole na tena ni mnyenyekevu wa moyo. Matthew chapter 11 verse 29. Yeah. Yesu ni mpole, maana anasema jitieni nira hii yangu mkajifundishe kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mambo mawili. Yesu ni mpole. Yesu sio mkali, Yesu ni mpole. Namba 2, ana moyo kama wa mtoto mdogo, unyenyekevu, ni mnyenyekevu, mnyenyekevu. Namba 3, nia ambayo Yesu yuko nayo ni nia ya kuwa yeye ni mkweli, ni mkweli, mkweli. Sema mkweli. Nia ya tatu ya Yesu ni nia Yesu ni nani? Ni mkweli. Hakuna chochote Yesu hunena ambacho kina udanganyifu ndani yake. So nia ya Yesu ni kunena ukweli, na yeye mwenyewe jina lake ni kweli. Sema kweli, utasahau hiyo nia ya tatu. Si Yesu ndiyo kweli, njia, kweli na uzima. John 14:6. Yeye ni so anapo Yesu akiongea kitu lazima hicho kitu kifanyike. Yesu akisema pona, haitakuwa labda, lazima utapona. Yesu akisema mimi ndimi ufufuo, ni lazima atakupa huo ufufuo. Yesu akisema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ni lazima hiyo nuru ionekane ndani yake. Akisema una uzima wa milele wewe unayeniamini, hivyo amesema ndivyo ni ukweli.
Akisema umevuka kwa kifo na kuingia uzimani, wewe unayemwamini Yesu, hivyo ndivyo inavyokuwa. Akisema hakuna adhabu, hukumu ya adhabu kwa wanaoniamini, hivyo amesema he is actually the truth. Whatever Jesus says is absolute, absolute, 100% true. Amen. Akisema kila kitu kitakwisha, lakini neno langu litabaki milele na milele, hivyo amesema ni true. Maana hakuna neno la Mungu kwa hii Biblia hata moja litawahi kubadilika. Kile Mungu amesema, hata kama itachukua miaka 1000, lazima kitatimia. Lazima. Underline the word lazima. So mtu yeyote ambaye anapingana na neno la Mungu anasema Yesu siye mwana wa Mungu, ujue ana roho ya Antichrist ama mpinga Kristo. Haleluya. So nia ya kwanza ya Yesu ni mpole, ya pili mnyenyekevu wa moyo, ya tatu ni mkweli, mkweli kwa kuwa yeye ni kweli. Nia ya nne, good, mcha Mungu. Hebu jipe makofi. Yeye ni mcha Mungu. Amen. Yeye pia ni mcha Mungu. Ijapokuwa yeye ni Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo hunishangaza na Yesu. Ijapokuwa yeye ni Mungu, akiwa katika sura ya umbo ya mwanadamu, akawa mcha Mungu, akawa mcha Mungu, na hakuna mtu aliyekuwa mcha Mungu kuliko Yesu. Na kwa sababu ya ucha Mungu wake akafanyika sababu kubwa kuwa mwanzilishi wa imani ama wokovu wa umilele kwa watu wote wanaoamini. He became, because of obedience, because of the fear of God, Jesus became the author of eternal salvation unto them who believe. Yeye ndio mwanzilishi wa wokovu wa umilele. Sema umilele. Wokovu ni wa umilele. Haleluya. Ama wokovu inaishia kwa Githurai? Ama wokovu inaishia kwa kaburi? Mtu akiokoka si ameokolewa milele? Sasa Yesu amefanyika kuwa mwanzilishi wa wokovu wa umilele kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Tulisoma Hebrews chapter 5 verse 8. Hayo yameandikwa hapa. Hatutaenda hapo kwa sababu ya time. Verse 8 and 9. Amen. Are you being blessed? Unapata kitu? Unapata kitu? Ai, nasikia watu wawili tu. Unapata kitu? Sasa leo nataka tujifundishe nia nyingine ya Yesu. Fungua tupate kujua hiyo nia ni gani. Okay. Kabla mwaka ishe tutajifundisha nia nyingi, nia. According to that Philippians 2:5. Enda kitabu cha 1 Peter 4, 1 Peter 4. So ukiona Mkristo akitukanwa, usiseme huyu hajaokoka vizuri ndiye anatukanwa. Kwanza huyu anatukanwa ndiye amesimama vizuri. Amen. Ukiona Mkristo ambaye watu wote wanampenda na kufurahia na kumfurahia na kuambia, wewe shikilia hapo. Huyo ni mtu anafaa ajiangalie sana, maana si hivyo Yesu hakupendwa na watu. Hakupendwa na watu. Kwa nini unapendwa na watu wote? Ni lazima kuwe na watu ambao wataudhika. Bwana asifiwe. 1 Peter 4. 1 Peter 4. 1 Peter 4. Thank you, Lord. 1 Peter 4:1. Kabla tujapata, tuanze 1 Peter 3 hapo juu. 1 Peter 3:18. 1 Peter 3:18. 1 Peter chapter 3 verse 18.
Tutakaa kwa hicho kitabu kwa kitambo kidogo. Hapo kuna maneno, watoto wa Mungu, hapo kuna maneno mazuri sana. First Peter 3, anza na 14. First Peter 3:14. First Peter 3:14. Amen. First Peter 3. Mnakumbuka kuna kitu tulisema, sadaka mbili zinazomfurahisha Mungu bali na matoleo ya pesa. Waibrania 13 na mstari wa 16. Waibrania 13 mstari wa 16. Sadaka moja inaitwa kutenda, na ya pili inaitwa
Shirikiana.
Kutenda mema na Amen. Mnakumbuka hiyo? Kutenda mema na Hebrews chapter 13 verse 16. Ifiche kwa kompyuta ya kichwa. Kichwa yako inaweza beba mambo nyingi kuliko hii kompyuta ya kawaida. Ukikuwa na hiyo nia. Amen. Na nitauliza ingine na ule atapata na zawadi. But before zawadi, let us come back to the. So karibuni wale tunaingia First Peter 3:14. First Peter 3:14. Kama tukiwa pale tuseme amen. Waraka wa kwanza wa Petro 3:14. Waraka wa kwanza wa Petro 3:14. Aha,
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Aha. Haleluya.
Amen.
Si mambo inaingia vile nimeanza kusema. Tunateswa kwa sababu ya Amen. Unateswa kwa sababu wewe ni mwanagosheni. Unateswa kwa sababu umeandikwa kwa kampuni ya Unga Limited. Unateswa kwa sababu wewe ni mechanic, unafanya kazi ya kutengeneza magari. Unateswa kwa sababu umeokoka. Kwa sababu ya haki. So Petro anaweka mkazo kwa Roho wa Mungu. Anza tena 14:1.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Jina lingine la heri ni nyinyi ni mmebariki. Yes. Mjapoteswa kwa sababu ya haki mmebarikiwa ama mna heri. Aha.
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Haleluya. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Lakini tunaambiwa msiogope. Si tulianza na mambo ya risasi na bunduki. Akija mtu hapa mwenye bunduki aseme watu wote wameokoka, mkono juu, utainua yako. Biblia inasema msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Hiyo mtakaseni Kristo mioyoni mwenu inaweza kuwa inamaanisha nini? Inamaanisha hivi: wekeni Kristo. Kutakasa ni kuweka kando. Mwekeni Kristo mahali special ndani ya mioyo yenu. Inaitwa, wazungu wanasema irreducible minimum, kwamba hatuwezi ongea kabla Yesu. Kama Yesu hayuko, hakuna mambo tunaongea. Irreducible minimum ya Kristo ni kwamba ninyang'anye chochote, lakini nibakishie Yesu.
Haleluya. Ninyang'anye chochote, lakini nibakishie Yesu. Irreducible minimum ya Kristo, mtakaseni Yesu mioyoni mwenu. Yaani katika hazina ya mioyo yenu wa Kristo, Yesu awe yuko. Akaunti yako ya kiroho haikosi Yesu. Bwana asifiwe. Si kuna saa zingine tunakuwa na akaunti na haina chochote kwa bank. Uko na kadi ya Equity, unaenda kuangalia, wanakuambia kwanza wewe ndio una pesa zetu, wewe ndio una pesa zetu, ndio maana ulifungua account na hakuna pesa umeweka. In fact inarudi negative negative. Kuna watu wako na account kama nne, unapata Cooperative ako na kadi, kwa Kenya Commercial iko na kadi, case ya family, hiyo ingine Equity, na zote saa zingine unapata hizo makadi zote na makaunti hakuna chochote, hakuna. It happens. Na mimi nishakuwa victim wa hiyo, nakuwa na makadi hii family hakuna kitu. Unajaribu kwenda kuangalia pale kwa kaunta, unaambia mzee, ulikuwa hapa mwisho lini? Inasoma negative. Kwanza ni negative sijui ngapi. Unatoka hapo unaingia Equity, umenyenyekea sana, unapeana account number. Nilikuwa nataka uniangalilie iko na how much. Naambia ule ati wanaangalia, wanaona hii tangu ufungue hakuna chochote. It can happen. Lakini hautakosa kuishi kwa sababu hauna chochote kwa banki. Si ni kweli? Ndio maana tuko hapa leo. But katika hazina ya roho yako, hazina, sema account ya roho yangu, lazima Yesu abaki. Mtakaseni Yesu mioyoni mwenu. Lazima kwa akaunti ya roho Yesu akosagi hapo. Amen. Hata ukienda nyumbani waseme hapa sisi ni watu wa mila na tumekuja kwa udhoni na hakuna mambo ya kutaja Yesu hapa. Sasa hapo ndio unachomoa hiyo Yesu vizuri, unawaambia niko na kadi ambayo Yesu hata kwa hii mambo ya mila ya ndoa na kukoseana ni lazima Yesu adhihirike kwa hii boma. Wewe unafikiri utapendwa ukianza kusema mambo ya Yesu kwa ugoni, hasa hii ya Wakikuyu? Do you think watakupenda? Bwana asifiwe. Ama mjawahi enda ugoni Kikuyuni, Mount Kenya? Mmoja alienda askofu, akaambiwa, askofu, we, hapa ni pombe inaongea, wacha kuita pombe ni soda, hapa ni pombe inaongea. Na wewe uongoze maombi tu ya chakula, alafu nyamaza. Na mtoto yule anapelekwa kwa hiyo mambo ya kukoseana na hiyo ruracio, ni mtu ameishi kwa kanisa la Mungu, lakini wengine wa huko wanataka kuoverride hiyo. Katika kila hali, mtoto wa Mungu, please don't be shy concerning the Lord Jesus. Don't be shy. Je, inasema mtengeni ama mtakaseni Yesu. Yesu ni priority. Whether you love me or not, you must know that I love Jesus. Hallelujah. Whether you admire me or not, you have to know that Jesus is my King and my Lord. Kwa sababu God has given us eternal life and that life is in His Son. Mungu ametupatia uzima wa milele na huo uzima umo katika mwanaye, haiko mahali pengine. Huyo Mungu naye sema anakupenda na ananipenda pia, ametupatia uzima wa milele through a person called Jesus. Whether huyo person ni mzungu or ni Mwafrika, I don't care. But the life eternal has been given through the person of Jesus. So I don't care whether you're going to stone me or to shoot me, but that is irreducible minimum ambayo hakuna mtu atanitoa hapo kwa kunitishia. Amen. Can you be ready to defend Jesus? Au utanyamaza? Haya, next verse 15. 1 Peter 3:15. Aha, muwe tayari.
Muwe tayari siku zote Kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Muwe tayari kujibu mtu yeyote atakayewauliza tumaini lililo ndani yenu, yaani ndani ya Kristo. Mtu akikuuliza mnaamini Yesu kwa nini? Uwe na sababu ya kumwambia tunamwamini Yesu kwa kuwa Mungu ametupatia uzima wa milele, lakini huo uzima umo ndani ya mwanaye Yesu. Na unampatia maandiko 1 John chapter 5 verse 9 through 12. 1 John chapter 5 9 through 12. Kama mnaamini ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkubwa kuliko ushuhuda wa mwanadamu. Na huu ndio ushuhuda ambao Mungu ametoa kuhusu mwanaye. Amwaminie mwanaye anao huo ushuhuda. Asiyemwamini mwana hana ushuhuda huo, na anamfanya Mungu kuwa mwongo. Na ushuhuda huo ndio huu, kwamba Mungu ametupatia uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Simamjibu mtu na maandiko. Amen. Ndio niliwaambia hivi, watoto wa Mungu sikia, jifundishe kukariri Biblia na kuielewa kwa njia ya lugha yako mwenyewe. Amen. Maana maandiko inasema uwe tayari kumjibu mtu yeyote kwa swali lolote atakalouliza. Tumaini lako ndani ya Mungu ni kuwa tayari kujibu mtu swali akikuuliza kuhusu mambo ya Mungu. Usiseme sijui. My young people, when somebody asks you about Jesus, usianze kusema hiyo sijui. Hapana. Ile kidogo unajua, jibu hiyo kidogo. Hata kama hiyo ya John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hii ulimwengu aliupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ndio maana tunasherehekea Pasaka, ili kila mtu awaye yote amwaminie huyo Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umejibu huyo mtu ama hujamjibu? Lakini nasema umjibu kwa upole na tena kwa hofu, ukiwa na si kumwogopa, ukiwa na hofu ya ucha Mungu, umjibu kwa upole. Maana kuna watu wasioamini kwa sababu hawajaelezewa vizuri. Pastor, mnatuambia tunakufa kwa dhambi zetu, tutakufa what have we done? Sijatukana mtu, sijatusi mtu yoyote, mna shida mtu pi. Okay, imeandikwa hivi rafiki yangu, hukumu ya Mungu, hasira ya Mungu inawaka juu ya wale hawajamwamini Yesu. Ndio maana tunakuhubiria usipatiwe na hilo jambo. Umemjibu kwa upole tena kwa hofu, na unampatia maandiko Yohana 3:36. Amini nakuambia, yeyote anayemwamini mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Asiyemwamini mwana wa Mungu, hukumu ya Mungu hatapata uzima, na hukumu ya Mungu inakaa, hasira ya Mungu iko juu ya huyo mtu. Huyo mtu umemjibu vizuri tena kwa upole, na hata kama hataamini yale maneno yatamsumbua, na Roho wa Mungu ataanza kumnenea. Amen. Kwa lugha ya theolojia ama Bible school inaitwa apologetic. Mtu asikuulize kuhusu mambo ya neno la Mungu na unasema sijui. Si vizuri kuambia mtu sijui. Na labda hiyo ndio opportunity, labda huyo mtu ungemwambia asingelienda kujiweka kitanzi na kujinyonga. Alitaka umpe jibu tu. Amefika mwisho, anataka umpatie jibu tu limpatie hofu, na wewe ukasema sijui, na labda wewe ndio ulikuwa na neno la mwisho, ilo huyo roho wa kujitia kitanzi aondoke, wewe ukanyamaza. Watoto wa Mungu sikieni, vijana wangu na wahubiri wanaokuja, ukipata opportunity, watu wamekaa mahali na umepewa nafasi hata kuongoza maombi. Amen. Hasa kwa watu ambao wamefiliwa.
Kuna msiba ama kuna mgonjwa, kwa hiyo ama kuna jambo limetokea la kufanya mioyo ya watu ishuke. Hiyo ndio opportunity Mungu amekunenea kuhusu kumtenga Yesu mioyoni mwenu, yaani kunena kuhusu mambo ya Yesu. Wakati watu wako chini watakusikia, maana they don't have otherwise, watakusikia. Amen. Na usianze kupatia watu mastori, wapatie watu direct. This is life, this is death. Maana hiyo ndio ilikuwa opportunity ya mtu asikie na aokoke. This is life. Usiende mahali kuchekesha watu. Vile naona siku hizi kwa mazishi, mhubiri anakusimama na kuchekesha watu, kuliko watu wanafaa kuwa wanalia, mhubiri anakuja kuchekesha watu, wanakauka babu, wanashindwa kujizuia, wengine wameanguka juu ya vile wamechekeshwa, na wanarudi vile vile, dhambi ziko, hawajatubu, na matanga ya huyo mtu ambaye anaenda kuwekwa kwa shimo hata iwasitui, maana hawajapewa neno la kufanya waogope, wahofu Mungu, waseme hey, na mimi nahitaji kuokoka, kwa sababu kama njia ni kama hii. Bwana asifiwe. Grab at the opportunity you have. It may be the last time you see the person. Ukienda kuona mtu hospitali, muombee na umwambie kuhusu Yesu na umuulize kama ameokoka. Bwana asifiwe. Usiombe tu, Baba katika jina na huyu mtu hajaamini Yesu, Baba katika jina la Yesu ponya. Muulize ugonjwa wa roho yako ni mbaya zaidi kuliko huu wa tunaombea. Ndugu yangu, unaamini Yesu anaweza, na anaokoa, umeamini moyoni yake, tuombe. Then pray. Also pray sasa magonjwa ya huyo mtu. Maana unaweza kuwa hapo the last opportunity ya huyo mtu asikie mambo ya Injili na ulinyamaza tu. Amen. Haya, hiyo ni verse 15. Verse 14. First Peter 3:14. Nani?
Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Muwe tu na dhamiri njema. Muwe tu na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa. Au wewe baki umeokoka, wewe nani? Muwe na dhamiri njema, ili katika yale mambo mnayosingiziwa watahayarike ama waaibike wale wautukanao mwenendo wenu katika Kristo. Verse 17. Maana
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema.
Aha, hebu rudia hapo, maana.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Amen.
Amen.
Mnaona hiyo mstari verse 17. Ni afadhali kuteswa kwa kutenda kuliko kwa kutenda nini? Kama tunaweza teswa kwa sababu tumehubiri, ndio maana Paulo na Sila waliimba gerezani, waliteswa kwa sababu ya kuhubiri. Wakaanza kuimba, tunaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza. Walianza kuabudu Mungu kwa sababu wanapitia mateso, si kwa sababu wameiba kitu, si kwa sababu walimtusi mtu, kwa kutenda tu mabaya. It was joy to them kuteseka kwa kutenda mabaya kuna faida kuliko kuteswa kwa kutenda kuteseka kwa kutenda mema kwaleta faida kuliko kuteseka kwa kutenda mabaya. Kuteseka kwa kutenda mema. Wewe unajua sijatenda jambo lolote baya, lakini napitia haya tu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ukiteswa kwa sababu umeiba, unapigwa na watu mangumi, watu wakisema lete tairi, lete tairi, si unateswa kwa sababu kutenda mabaya, haina faida yoyote. Verse 18, kwa maana
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, Mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauwa, bali roho yake ikauishwa.
Mwili wake akauawa, bali roho yake ikahuishwa. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Sema Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Now, hiyo statement ni ya maana sana na nataka kuiangalia in depth hata kama tutamaliza leo, kwa sababu unaweza uliza hivi, kwa nini Mungu aliruhusu mtoto wake, hata kama ni kuokoa watu, kwa nini aliruhusu Yesu ateswe hivi, apigwe misumari miguu, ile misumari kubwa ya inchi 6, miguu pigwe misumari na mikono apigwe misumari na kichwa afinyiliwe maua hii ya Kaiyaba, maua hii ya miba. Unajua hii fence ya Kaiyaba hii, hiyo miba hiyo afinyiliwe mpaka damu ichuruzika kwa uso wake. Are you hearing me? Na tena askari mmoja ahakikisha kwamba mtu huyu amekufa kabisa, achukue mkuki kama mchezo, huyu amekufa, akamtunga kimadharau huku ubavu, ukatoka maji na damu. Kwa nini Yesu, kwa nini Mungu aruhusu mateso kama hayo? Pure pain, uchungu juu ya uchungu juu ya uchungu. Na si uchungu ya kufa dakika moja kama risasi, pigwa mara moja mambo ikwishe. Ni kuhang kwa msalaba kwa masaa masaa mpaka hewa ishe kabisa. Diaphragm ya Yesu, hewa ishe kabisa, ndio akate aseme sasa nimekata roho. Hiyo pain yote, what was it for? Kwa nini Mungu aliruhusu hayo? Baba aliruhusu mtoto wake ampendaye apitie mambo kama hayo. Wazazi mko hapa, can you imagine how you love your child? Vile mnapenda watoto wenu. Just see how wewe na mtoto wako mmeingiana, na hata akilia kidogo tu vile unachomoka kwenda kuangalia nini iko. Na mwanaye wa pekee, Mungu anasema huyu ndiye mwanangu wa pekee ninayependezwa naye. Mungu amekubali. Mungu ndiye alimtesa, si wanadamu. Aliruhusu wanadamu wamtese, ni Mungu alimtesa kwa sababu yetu. Kwa nini? Kwa nini aliruhusu huo uchungu wote? Siku moja niliwaambia mama mzazi kabla hajaaga, mamangu, nilikuwa naenda namnenea kando ya kitanda akiwa hawezi, ni mgonjwa sana. Naongea naye maneno ya uzima, alafu tunaomba. Siku moja akaniuliza, mtoto wangu Maina, nikuulize, hii maneno ya Yesu vile aliteseka na kupigiwa msumari na mikono na miguu ni maneno ya kweli? Ni mama mzazi ananiuliza, na ni mama mcha Mungu ameokoka, na kile amekaa kwa kitanda kwa muda mrefu na hatoki maumivu, lakini akifikiria yale maneno ambayo ninawaambia, hata yeye mwenyewe anampatia kuuliza swali. Ni hivyo, hii imeandikwa ni hivyo. Nikamwambia, naam mama, hivyo ndivyo Mungu aliona inastahili, ili Yesu hakufa kiroho, alikufa kimwili. Uchungu haikuwa uchungu kiroho, ichungu kabisa. Kama vile unagongwa na jiwe kwa kidole usikie, ama kucha igongo usikie.
Alichapwa kimwili, na tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka leo, ili kwamba mwili, dhambi katika mwili, dhambi katika mwili ipate kushindwa. Mwili wa dhambi usulubishwe, ili dhambi katika mwili, dhambi katika mwili isiamke tena. Sema dhambi katika mwili, dhambi katika mwili isiamke tena. Yeah. Ilibidi Yesu apigwe kimwili ili mwili wa dhambi ndani yako. Last week tuliongea tukasema hivi, chochote ambacho Yesu alipata, we were conjoined. The word I used, we were conjoined, kama mapacha wa kushikana. Aliposulubiwa Yesu, tulisulubiwa pamoja naye kwa imani, na ni lazima Mkristo aamini hayo. Alipozikwa Yesu, tulizikwa naye. Alipofufuka Yesu, tulifufuka naye. Otherwise, kama Yesu hakufa na kufufuka, wokovu wetu ni kazi ya bure. Haleluya. So chochote ambacho Yesu alifanyika, hicho ndicho kwa imani pia tulifanyika. Na ndio maana shetani huwa ako na hasira na wewe na mimi kwa kuamini hayo. So alikufa msalabani ili mwili wa dhambi, kwa sababu alifanywa kuwa dhambi. Kumbukeni 2 Corinthians 5:21, yeye asiyejua dhambi akafanyika kuwa dhambi ili mimi na wewe tufanyike haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Sasa Yesu akiwa pale mbele ya wale askari wa Kirumi alikuwa dhambi, hata sio mwenye dhambi, alifanyika dhambi. Sema Yesu alifanyika dhambi. Sema Yesu alifanyika dhambi. Kwa hivyo dhambi, taja aina yote. Alikuwa mwizi, alikuwa mbakaji, alikuwa mlawiti, alikuwa mlevi, alikuwa kahaba. Kila aina ya dhambi ziko chini ya jua, alifanyika hiyo. Na ndio maana akina mama wenye huruma na watoto walikuwa miongoni mwa wale waliosema, msulubisheni mtu huyu, hatumjui mtu huyu, msulubisheni mtu huyu. Praise the name of Jesus. Kwa nini wale watu waliponywa na Yesu hawakusema msimsulubishe? Kwa nini wale watu walifufuliwa watu wao hawakusema msimguse? Kwa nini wale walifunguliwa macho yao vipofu hawakusema msijaribu? Kwa nini waliopewa mikate jangwani na Yesu kule mlimani hawakusema msifanye lolote? Kwa sababu ufalme wa shetani ulikuwa umeshaachiliwa, na shetani alirudi mara ya pili sasa kuja kufanya kazi ya kumjaribu na jaribu la mwisho. Kumbukeni pale nyikani, wakati Yesu alipobatizwa na Yohana akaenda nyikani, akajaribiwa siku nyingi na shetani, akashinda majaribu yote. Shetani akamwacha, Biblia ikasema naye shetani akamwacha kitambo kidogo, akijua atarudi tena. Sasa wakati Yesu anakamatwa na wale maaskari na wazee na watu wote wa mtaani wanasema, crucify him, crucify him, watu wote crucify him, mumalize, mumsulubishe, kwa sababu watu hawakumuona yule Yesu walimjua mwenye kuponya tena. Hawakumuona Yesu yule walimjua mwenye kufufua wafu tena. Hawakuona Yesu mwenye kuhurumia vipofu na viwete na kupatia wasio na chakula mikate. Waliona kitu kimeoza, waliona this is, hii ndio shida yetu, ni huyu jamaa. Na ndio maana hiyo 2 Corinthians 5:21, yeye ambaye hakujua dhambi akafanyika dhambi. When you see Jesus, you see, unasema afadhali tufungulie Baraba, afadhali Baraba ni mwizi tunajua, huyu jamaa tumsulubishe. Si Pilato alisimamisha watu wawili, Mnataka niwaachilie Yesu ama huyu mwizi wenu wa zamani anaitwa Baraba? Watu wakasema heri mwizi Baraba, huyu we don't want to hear about him. 2 Corinthians 5:21. Please shika hiyo. 2 Corinthians 5. Yeye ambaye hakujua dhambi akafanyika kuwa nini? The word is akafanyika, si akawekelewa, akafanyika kuwa dhambi. Underline that 2 Corinthians 5:21. So Yesu akauawa, akasulubiwa katika mwili. Kwa nini katika mwili? Somebody, nimesema tu saa hii, somebody anijibu. Kwa nini Yesu alisulubiwa katika mwili? Nimesema tu saa hii. Nimesema saa hii, hata dakika 5 zijaisha. By the show of hand, yes, our brother kule nyuma. Amen. Ili mwili wa dhambi upate kushinda. Sema ili mwili wa dhambi. Sioni mkisema, na usiposema hutashika. Bani sema ili mwili wa dhambi upate kushindwa. Haleluya. Sema ili mwili wa dhambi upate kushindwa. So wakati tunataka kutenda dhambi, si mwili yetu ndio utenda dhambi? Let us talk the truth. Si mwili yetu ndio utenda dhambi ikishirikiana na nafsi zetu. Ukikumbuka mwili wa dhambi ulishindwa. Body of sin, you are defeated, you died. Hakuna yule mwenye alikufa anaweza fanya lolote lile na alikufa. Tutasoma tutaona. Whoever has died has ceased from sin. Yeye aliyekufa ameachana na dhambi, maana hayuko tena. Ama mtu akifa anaweza fanya lolote? Ha? Mshawaiona jeneza, mtu kwa jeneza anaweza fanya lolote? Si amekufa, haya anaitwa hata marehemu. Whoever has died has ceased from what? Sin. Sema whoever has died has ceased from sin. Tutasoma hapo tutaona. Iko sio story na wapende. Hebu ndugu Francis, hebu soma 4 hapo chini, 4 4 4 1 hapo tu 4 1.
Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Basi kwa sababu Kristo aliteswa katika mwili wake,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Sio ina justify what we are saying.
Yes.
Rudia tena hapo rafiki yangu, anza hiyo 4:1 4:1.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, haikuwa kiroho. Yesu hakuteswa, Yesu aliteswa literally. So mimi ninapoona watu wakiandamana na njia ya msalaba, sipendi kama kuwakejeli. Mimi naona kwa sababu roho za watu ni ngumu, wacha watu wakumbushwe whatever happened. Amen.
Amen.
Yes. Wacha watu wengine ambao washiki haraka wanapoona watu wanafanya hiyo drama ya msalaba wapate waone sio jambo la kiroho ilifanyika hivyo, tunaona wanabeba hivyo, tunaona watu wakitembea njia ya msalaba, hivyo ndivyo ilifanyika. Na there's nothing bad to remind people that is what happened literally. Si mambo kiroho, ilifanyika hivyo. Yesu alikufa kimwili, si kiroho kabisa kabisa. The death Kwa sababu gani? Ili mwili wa dhambi upate kushindwa. Kama hakufa kimwili, mwili wa dhambi haungepata kushindwa. So 4:1, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi
Ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Jivikeni silaha ya nia ile ile. Sema silaha ya nia ile ile.
Silaha ya nia ile ile.
Aha, kwa maana
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Yeye aliyeteswa, sema yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Yeye aliyeteswa katika mwili Ameachana na dhambi.
So that is the reason as to why Yesu aliteswa katika mwili. So kuna mahali tunasikia pale mbele, kuweni tayari kujibu mtu yeyote atakayewauliza tumaini lenu katika Mungu ni nini, mpate kumjibu kwa upole na tena kwa hofu. Mtu akikuuliza hii maneno ya Yesu na msalaba watu wanatembea nao inamaanisha nini? Jibu ni hili: kwa sababu Yesu alikufa katika mwili, kwa kuwa yeye aliyekufa katika mwili ameachana na nini? Amen. Yeah. That is the reason as to why Jesus was crucified, so that the body of the flesh of sin may be done away with. Amen. So, hebu rudi pale 18, pale 3:18, 3:18, hapo tu 3:18.
Petro wa kwanza 3 mstari wa 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
So, kuteswa kwa Yesu ni mara moja tu, hawezi teswa kila saa. Mara moja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Aha.
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
Yeye mwenye haki kwa sababu ya sisi tusiokuwa wenye haki. Aha. Kwa nini?
ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake akauawa, bali roho yake ikauishwa.
Mwili wake akauawa, bali roho yake ikahui.
Ikauishwa.
So lengo la Yesu, alikufa kwa sababu yetu. Hiyo ndio, Yesu alikufa kwa sababu ya watu wote, kwa sababu watu wote walikuwa wametengana na Mungu kupitia kwa ile dhambi iliyotendwa na wazazi wetu wa kwanza. Tulikufa katika roho zetu zilikuwa zimekufa, tulikuwa tumetengana na Mungu. Mwanadamu alitengana na Mungu. Kwa hivyo wakati Yesu anakufa kwa sababu ya dhambi zetu, anakufa tupate tena kurejeshwa nyumbani, turejeshwe nyumbani. Okay? Sema Yesu alikufa ili turejeshwe nyumbani. Yeah. Si tumeshika hayo mambo? Alikufa kwa ajili yetu. So wakati wa ibada kuu nitaongea sana kuhusu ujumbe wa Pasaka. Sitaki tuingie saa hii, nitaongea kuhusu ujumbe wa Pasaka. Ukiongea kuhusu mambo ya ujumbe wa Pasaka ama ujumbe wa Injili, ni lazima uambie kuhusu Yesu, watu kuhusu Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka. That is the gospel of our Lord Jesus Christ. Jesus died, was buried and rose again from the dead. Hiyo ndio Injili. Injili si ninaona ukiendesha gari kubwa, hiyo sio Injili. Injili si ninaona ukijenga nyumba kubwa hapa Githurai, hiyo si Injili. Injili si ninaona ukioa mke mrembo sana, hiyo sio Injili. Hiyo inaitwa motivational speak, kitu ya kuchochea watu na kuwatia moyo. Hauwezi ongea kuhusu Injili na ukose kuongea kuhusu kifo na ufufuo na kuzikwa na ufufuo wa Yesu. Hiyo ndio Injili, kwamba kwa kupitia kwa huo ufufuo tumerudi. Injili, good news, tulikuwa tumepotea, now the good news, we have been reconciled again, tumerudi nyumbani kwa Baba yetu. Na tutamalizia na hiyo sasa.
2 Corinthians 5 18. 2 Corinthians 5 17, 18. Tumalizie hapo for now. 2 Corinthians 5 17. Hata tuanze, kuna anza na 15. Tutamalizia 16, 17, 18, 19, 21. Yeah, 15 to 21. Then we are done. 2 Corinthians 5:15. Wakorintho wa pili 5:15. Aha.
Nasema hivi: tena alikufa kwa ajili ya wote,
Anza 14. Upendo, maana upendo
maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
wa Mungu ama upendo wa Kristo watubidisha kusema hivi, ama wametuhukumu tuseme hivi: mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Si ni kweli? Kama vile tunaamini mmoja alitenda dhambi ikawaingia wote, sio? Nani alitenda dhambi? Mwanadamu wa kwanza kutenda dhambi ni Adam. Kupitia kwa Adam, si watu wote wamehesabiwa wenye dhambi, kwa sababu alizaa ambacho kilikuwa najisi, kilikuwa kichafu. Kwa hivyo watu wote waliozaliwa baada ya Adam ni wenye dhambi kwa sababu ya mmoja aliyetenda dhambi. Sio imekubalika hata leo. Kama mmoja alitenda dhambi, wote wakaingia kwa dhambi, basi mmoja pia alikufa kwa ajili ya dhambi za watu, pia wote wakasamehewa dhambi. Sio inaingia na kuamini hivyo? Ya, hiyo mstari inamaanisha hivyo. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. If one died, if one sinned, all have sinned. If one died, then all have died. But haishii hapo. That is now the difference between the believer and the non-believer. Yule ambaye hajaamini amefiliwa pia, si kwamba hajafiliwa. Yesu amemfilia kwa hii Pasaka ya mwaka huu. Mnajua hivyo? Hata wale wajaamini Yesu aliwafia. Alikufa kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Wanaomwamini na wasio, hata wale wako kwa klabu saa hii, Yesu alikufa kwa ajili yao. Kama vile alikufa kwa ajili yetu sisi tuko kanisani. Tofauti sasa ni hii iko kwa verse 15 inayofanya wale walikufiwa na hawaishi maisha yao kwa sababu ya wale yule aliyowakufia. Sisi tunaishi maisha yetu kwa sababu ya huyo aliyetukufia. That is the difference. Mlevi umekufiwa na Yesu, hata leo watakunywa wakisema Yesu amekufa kwa ajili yetu, na wanakunywa pombe. Ni kweli alikufa kwa ajili yao. Amen. Kuna mtu yuko kwa anachonga miraa anasema najua huyu alikufa, huyu wanamuita Sagod, huyu alikufa kwa ajili yetu, hebu chonga chonga chonga, unajua nini? Wanachonga kwa sababu that is the truth, alikufa kwa ajili ya watu wote. But 15 inasema, 15 makes the difference. Ijapokuwa amekufa kwa watu wote, hao waliokufiwa hawaishi maisha yao kwa sababu ya huyo aliyewakufia. That is the difference between the believer and the non-believer. Hawaishi maisha yao kwa sababu ya huyo aliyewaokoa. Mbona ninaonanga wanyama, sijui kama sisi wanadamu tuko na roho, hatushiki haraka. Nimeona kwa picha kwa YouTube Mtu ameokoa mbwa ambaye amekonda sana, ni kama ametupwa afe huko kwa jangwani. Mtu anaenda anaokoa yule mbwa, anamtunza, anaenda anamuosha, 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 anampa mifupa, anampa chakula, anampa supu ya yule mbwa anakuwa amenawiri, anakuwa mzuri, na huyo yule aliyemuosha wanakuwa rafiki, na huyo mbwa anakuwa so faithful kwa huyo aliyemuokoa. Hata siku ile yule mtu anakufa, yule mbwa hatoki kwa hiyo kaburi ya huyo mtu, anaishi maisha yake kwa sababu ya yule aliyemuokoa, na ni mbwa. Maybe that is not a very pleasant example, but I see, nasema kwa nini viumbe vinakubaliana na Mungu sana kuliko sisi wanadamu? Mpaka anakatalia hapo. Kila anakatalia hapo, sema huyu ndiye alinisaidia. Sasa Mungu katika Yesu amewafilia watu wote, lakini leo watu wengi ni wale wanaoishi maisha yao jinsi wanavyotaka, ijapokuwa walitolewa kwa shimo la shida. That is the difference between the believer and the non. Verse 15, 2 Corinthians 5:15.
15. Tena alikufa kwa ajili ya wote,
Tena alikufa kwa ajili yao. Do you see that? Kwa ajili yao. Aha. Ili
ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe,
hebu rudia, ili walio
ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe,
hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali
bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
wale walio hai wasiishi tena kwa sababu yao wenyewe, bali waishi kwa sababu ya yule aliyekufa na akafufuka kwa ajili yao. That is the difference between the believer and the non-believer. Why do you live? What is the inspiration of your life? The answer is, ninaishi kwa sababu ya yule aliyekufa na akafufuka kwa ajili yangu. That is the answer of a Christian to the non-believer. Amen. Siku ile utabarikiwa na Mungu, uinuliwe. Watu wakuulize, fulani umefaulu aje? Umefaulu aje? Jibu yako kama mtoto wa Mungu, usiseme nimefaulu juu bidii yangu, nimefaulu kwa sababu ya kujituma kwangu, nimefaulu kwa sababu ya akili yangu. Ninaishi maisha yangu kwa sababu ya yule aliyenifia akakufa na akafufuka kwa ajili yangu. Hiyo umejiokoa hatari ya kiburi cha uzima. Amen. Ninaona huruma, nasikitika kuona mtu amefaulu. Gospel musician ameitwa kwa hizi TV kubwa. Anaulizwa na mwenye kuhojiana, fulani umejulikana Kenya nzima, tupatie siri yako ni nini? Anajibu, jibu ya watu wengi ni kujielewa. Anasema nimejielewa na kujitambua na kujituma. Nimejielewa na kujituma, kujituma, kujituma. Oh, na siku zile alikuwa anaanza huduma, alikuwa anaambia watu subscribe to my YouTube channel, subscribe kwa wimbo yangu, akifuata watu watakuwa matano wakizikana. Unaweza kununulia wimbo moja. Siku ile wanamleta kwa Citizen TV. Kama moja niliona nikasema, what is she saying? Anasema, you know, I have come to self, anasema, I have come to self-realization. I don't even need to go to church na nini. I don't even believe kuna hiyo mambo ya Mungu sana. I have come to self-realization. Akitingiza kichwa hivi. Na ukiangalia how the person started na vile alikuwa anakaa akianza. But now she has come to self-realization. She doesn't need God. Ui, guy. Naona huruma kama mmoja alisema, naona huruma, naona huruma.
Naona huruma ukifa na Yesu, naona huruma. Unajua hiyo wimbo? Yeah. Ukibarikiwa na V8 wakuite Masi kwa studio, sema ninaishi maisha yangu kwa ajili ya yule aliyenifia na akazikwa na akafufuka kwa ajili yangu. Mimi hakuna changu hapa, ni Yesu. Umefunika mambo mengi sana na unazidi kubarikiwa. Haleluya. So tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili yao ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Verse 16.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Lakini sasa sikia watoto wa Mungu, si tuko kanisani hapa, hatutambuani kwa jinsi ya mwili. Nao ijapokuwa tumemjua Yesu katika mwili, lakini tunapookolewa hatutambuani sisi kwa jinsi ya mwili. Jinsi ya mwili ni kusema kabila lako, umetoka wapi, hiyo ndio jinsi ya mwili. Umeolewa, wewe msichana mrembo, kwa nini uolewi? Hatutambuani kwa hiyo jinsi ya mwili. No, this is not my work kuuliza kwa nini hujaolewa. It's not of me. Tunatambuana sasa mambo, our brother in Christ, our sister in Christ. Not umetoka wapi, wewe ni kabila gani, wewe ni wa wapi. No, no. Shetani wa ukabila katika mwili wa Kristo ashindwe katika jina la Yesu. Kuuliza wewe ni wa wapi, mna nyinyi is a very bad thing. And that's why I pray kanisa letu lisiwe la kanisa watu wanasema hii ni kanisa la hawa kabila hili. No. Amen. Tuko cosmopolitan, tumwabudu Mungu kwa watu wote, kwa lugha za watu wote. Amen. Praise and worship. Mkiimba wimbo za Kikuyu hii wiki, next week mnaleta za Kiluhya. Amen. Hiyo wiki ingine tunaimba za Kikamba. Hiyo wiki ingine tunaimba za Kijaluo. Hiyo ingine tunaimba za hiyo lugha ingine. Kwa sababu hatujaitwa kwa sababu ya njia ya kimwili. Tutambuane kiroho kama ndugu na dada katika Kristo Yesu. When I see Sister Sharon, I don't see her just as a sister. I see her as a sister in the Lord. When I see Sister Grace, sioni tu ni mke wa Nicholas, naona my sister in the Lord. Hivyo ndio kujuana kiroho. Amen. Napoona mke wa Edu sioni wakalia Biblia. No, naona dada mpendwa katika Kristo Yesu. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Yeah. Tunashika 17, hata imekuwa
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
hapa kuna mambo mengi ya kuongea, nisiongee sana. Verse 18, lakini
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
nitaka tumalizie hapo. Lakini vyote pia vyatokana na nani? Na Mungu aliyetupatanisha kwa njia ya nani? Kwa njia ya Kristo. Alitupatanisha Mungu, tulikuwa tumepotea, akatupatanisha tena kwa njia ya Kristo, na baada ya kutupatanisha akatupatia huduma ya kupatanisha. Sema huduma ya kupatanisha. Ametupatanisha, sema ametupatanisha na akatupatia huduma ya kupatanisha wengine. Yes. Yaani tulikuwa tumepotea kupitia kwa Yesu. We were reconciled back to God through Jesus, and God has given us the ministry of reconciliation.
Ametupatia huduma ya kupatanisha wengine na Mungu, na ndio maana tunaenda kuhubiri nje, tupatanishe wengine na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umepata kitu? Yes. Amen. Amen. Tumpe Bwana Yesu. So tulianza na 2 Timothy 3:12. Yeyote anayetamani kuishi maisha ya utauwa atafanya nini? Number 1, A, atapewa zawadi. B, ataudhiwa. C, atashangiliwa. Hasa ni yeyote anayetamani maisha ya utauwa atapewa zawadi, ataudhiwa. Si ni kweli? Anayetamani maisha ya kuishi maisha ya uchamungu ataudhiwa. Okay. Swali la pili kwa hili somo la leo, mtu akikuuliza, okay, Roho wa Mungu ametuambia kuweni tayari kumjibu, mtengeni Kristo mioyoni mwenu, yaani mweke Yesu ndio hawezi kuondoa hapo, na muwe tayari kumjibu mtu yeyote kuhusu tumaini lililo ndani yenu kwa njia ya upole na hofu. Muwe tayari kujibu mtu akiwauliza swali kuhusu Mungu, sio? Kwa mfano, mtu akiuliza kwa nini Yesu alisulubiwa msalabani, jibu lako ni kwa nini Yesu alisulubiwa msalabani? Ndio lazima angesulubishwa ndio tupatanishwe na Mungu. Kwa nini lazima angesulubiwa msalabani? Kwa maneno yako tu, si lazima useme vile. Yes, Dada Janet. Hey, tumpe Bwana Yesu makofi. Jibu ni ili. Yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yeyote aliyekufa, yeye aliyekufa, whoever has died has ceased from what? Sin. Yeye aliyekufa katika mwili ameachana na dhambi. Si hivyo ndio tumesoma hayo yote? Yeah. So the mind of Christ tunafaa kuwa nayo ni be ready to suffer, be ready to suffer because of Christ. Yeah, that is a mind, another mind. Nia aliyokuwa nayo Yesu, ambao Petro anasema wacheni nia hii iwe ndani yenu pia. Na kauliza kuna haja gani mtu akiteseka akitenda mabaya, lakini amebarikiwa yule mtu anayeteseka kwa kutenda mazuri. Acheni nia hii iwe ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Leo tumejifundisha kuhusu nia ya mateso kwa ajili ya jina la Yesu. Amen. Yeah. Nia ya kwanza unajua, nia ya kwanza ya Yesu ni upo. Namba 2, wa moyo, sio? Namba 3 ni mkweli, truth, mshipi wa kweli. Namba 4, mcha Mungu. Na leo tumejifundisha nia ya mateso, mateso kwa sababu ya haki. Sema nia ya mateso kwa sababu ya haki. So hiyo ni nia, na tangu mwaka ianze, hiyo ni nia number 5. By the end of the year utapata imefika nia kama 10 limefika. So nia number 5 ya Yesu, mateso kwa sababu ya haki. Tusimame tumpe Bwana utukufu. Amen. Amen.